Na karibu ndugu msikilizaji katika masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa tuzungumzie kuhusiana na uchovu uliopitiliza, na uchovu huu inaweza ikadumu kwa zaidi ya miezi 6. Hii kiutaalamu tunaita chronic fatigue syndrome. Mara nyingi tatizo hili liko sana kwa akina mama kuliko akina baba. Sababu ni pamoja na pressure kushuka, lakini pia inaweza kutokana na depression, huzuni, inaweza kutokana na pia sukari kuwa chini, pamoja na kinga za mwili kushuka, yani immune system na kumbukumbu kushuka, na mtu anakuwa anakosa umakini, yani tunaita concentration, inakuwa inapungua kwa kiasi kikubwa, koo kuwa kavu, lakini pia anaweza kapata uvimbe mdogo kwenye maeneo ya shingo pamoja na kwapa, na pia anaweza kahisi maumivu kwenye viungio mbalimbali kama sehemu za magoti, na pia maumivu ya kichwa ya mara kwa mara na kutopata usingizi mzuri. Sasa lengo langu leo ni kukuelekeza tiba namna ya kupambana na uchovu. Karibu sana. Kwanza kabisa nitakuwa ufanye mazoezi ambayo ni ya wastani. Kama una tatizo hili usifanye zoezi kupitiliza, fanya mazoezi ya wastani kama kutembea vile kilomita kadhaa, inaweza kukusaidia sana. Pia uepukane na mazoezi ya kunyanyua vyuma au kufanya mazoezi makali sana, hapana. Lingine ni kuhakikisha unaepukana na tatizo la usingizi au kukosa usingizi. Kama una tatizo la kukosa usingizi, tibu kwanza hilo tatizo, alafu uchovu itakaa vizuri. Namba 3 ni pamoja na kupunguza msongo wa mawazo. Epukana na msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa. Ingawa hii inaweza kuwa gumu sana, lakini tujaribu kadri Mungu atakavyotuwezesha. Lakini pia tupate sana vyakula vyenye nishati nyingi kama jamii za ngano. Ngano unaweza ukapika kama kande, lakini pia tupate jamii za ufuta. Ufuta ni nzuri sana kwa tatizo hilo. Kingine ni jamii za karanga, kama karanga za kawaida, jamii za almond zitatusaidia kwa kiasi kikubwa. Pia tupate jamii za asali. Asali pia itatusaidia, unaweza ukalamba kidogo. Pia kuna tiba kwa kutumia mimea tunaita phytotherapy. Hizi ni pamoja na kutumia mmea aina ya alfalfa kama inavyoonekana kwenye picha hapo. Alfalfa ni nzuri sana, inaweza kupambana na uchovu. Lakini kitu kingine ni pamoja na kutumia sana vitamini C. Vitamini C au tunaita ascorbic acid inaweza kupatikana kwenye jamii za machungwa, boflo, malimao, machenza. Jaribu kutumia sana. Lakini pia tutumie sana oats au shairi. Shairi ni nzuri sana kwa kupambana na uchovu. Pia andaa mchanganyiko huu iwe kama mfumo wa juice kwa ajili ya kupambana na uchovu. Kwanza kabisa tunahitaji tende 5. Hizi tende unaondoa tule tumbegu tugumu ili iweze kusagika vizuri kwenye blender. Pia tutahitaji glass moja ya maziwa ya moto. Kingine tutahitaji manjano kama usawa wa kidole chako, manjano kibichi. Pia tutahitaji unga wa iliki kijiko kimoja cha sukari. Kingine tutahitaji asali kijiko kimoja cha sukari. Huu mchanganyiko kwa pamoja itakiwa ikishaandaliwa uweke moja kwa moja kwenye blender, alafu usage vizuri kabisa. Kama itakuwa nzito sana utaongeza maziwa fresh kidogo, haturuhusi kuweka maji hapo. Unasaga alafu inakuwa laini kabisa na utakiwi kuchuja. Tumia angalau glass moja asubuhi na jioni. Unaweza ukatumia mara kwa mara mpaka pale uchovu utakapotoweka. Itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, sina la ziada. Kama utakuwa na swali usikose kunipigia simu na